Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini mnafahamu kwa mujibu wa kanuni yetu ibara ya 4 ilitupa fursa kupitia waziri mwenye dhamana siku zisizopungua 90 kutangaza siku ya uchaguzi. Na tarehe 23 mwezi wa 8 uchaguzi sasa, mbio za uchaguzi, firimbi ya uchaguzi iliweza kupulizwa. Ni kwamba uchaguzi huu utafanyika mnamo tarehe 24 mwezi wa 11. Mara baada ya tangazo la uchaguzi, inatupa fursa sasa kuanza kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Fursa hizo ndio maana kuna ratiba ya uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi inatuonyesha matukio mbalimbali kadhaa ambayo yanapaswa kufanyika kwa lengo la uchaguzi huo uweze kukamilika mnamo tarehe 24 mwezi wa 11. Jukumu la rasi, jukumu la mkurugenzi, jukumu la halmashauri, jukumu la msimamizi wa uchaguzi, jukumu la kila mtu mmoja kwa lengo kubwa uchaguzi huu. Mimi naomba niwaambie, natamani uchaguzi huu ukafanyike vizuri kabisa. Kama sasa tunavyoenda vizuri, natamani uchaguzi huu ukafanyike vizuri sana. Ukifanyika vizuri ni credit kwa nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na inaendeleza weledi huo wa kufanya kazi vizuri. Lakini niomba niwape tahadhari katika matumizi ya fedha za uchaguzi. Fedha hizi za uchaguzi zinazokuja ni kwa ajili ya uchaguzi. Naomba mtu asidanganyike wala kurubunika kwa lolote katika mchakato huu wa uchaguzi. Katika fedha za moto, hizi fedha za moto kuliko maelezo, naomba niwaambie, fedha ya uchaguzi ni fedha ya moto. Kwanza iende ikatumike kwa ajenda hiyo hiyo ya uchaguzi, lakini iende ikatumike kwa wakati unaotakiwa katika uchaguzi. Hatutarajii delays za aina ya aina yoyote. Hatutarajii matumizi yasiyokusudiwa na uchaguzi. Naomba niwaambie, matarajio yangu, imani yetu kubwa, na ofisi ya TAMISEMI inasimamia kwa karibu jambo hili, imani yetu kubwa, matumizi ya fedha za uchaguzi zitaenda kama mimi waziri wenu ninavyokusudia, kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia, na kama katibu mkuu anavyotoa miongozo ya matumizi ya fedha ya uchaguzi. Tukifanya haya, nadhani hakuna jambo lolote tutalokwama katika uchaguzi huu. Katika halmashauri yoyote, kuna mtu amepewa dhamana ya kihalmashauri as accounting officer, wakurugenzi wa halmashauri. Semina hii itatupa maelekezo mahususi nini kinapaswa kufanyika katika uchaguzi huu na ma-accounting officer. Isije ikatokea mkurugenzi wa halmashauri ama mkurugenzi wa manispaa ama mkurugenzi wa jiji akajiona yeye kwa vile sio sasa msimamizi wa uchaguzi, kwa hiyo hana la kufanya katika uchaguzi. Na isije ikatokea kwamba mkurugenzi wa halmashauri alikuwa hampendi mtumishi fulani, leo hii ameteuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa mkurugenzi wa halmashauri anasema, sasa utanikoma, wewe ni msimamizi wa uchaguzi na mimi ndio mkurugenzi wa halmashauri, kwamba unajipanga kwenda kumkwamisha. Naomba niwaambie, uchaguzi wowote utakaofeli kwa mkurugenzi wa halmashauri ambaye amekwamisha uchaguzi, manake mtu wa kwanza kabisa kuliko wote ni mkurugenzi wa halmashauri as accounting officer.
Kwa sababu katibu mkuu amesema kuna fedha za uchaguzi zinakuja na zimeshawafikia, maanake matumizi ya fedha hizo ni kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi unaenda. Sasa we mkurugenzi wa halmashauri ukafanya jambo lingine lolote kusabotage mchakato mzima wa uchaguzi, naomba niwaambie huu uchaguzi ni uchaguzi muhimu sana. Lengo letu demokrasia ikatamalaki. Sisi tuliopewa dhamana, ni jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hiyo demokrasia kwenda kufanya kazi yake, ni sisi kila mmoja wetu ende akatimize wajibu wake. Leo hapa watu wa mada baadaye watawaeleza jukumu la kila mmoja katika eneo lake. Mimi nilitaka tuniwape hii kwa ujumla wake, lakini nafahamu makatibu tawala wetu wa mikoa wao ndo waratibu wakuu wa uchaguzi huu katika halmashauri zao. Kipindi hichi makatibu tawala wa mikoa mna kazi kubwa sana kuhakikisha huko chini mambo yanaenda vizuri, wala msikubali hata kidogo mtu akakuharibie kazi kule chini. Ikiwezekana katibu tawala wa mkoa kila siku una ratibu yako ku cross check kila tukio siku mbili kabla au siku tatu kabla ya tukio, ku cross check katika halmashauri zako kama kila jambo kweli linaenda kwa mujibu wa ratiba, na hakuna mtu yoyote ambaye amezubaazubaa kwamba hajitambui katika eneo hilo. Naomba makatibu tawala wa mikoa mwende mkaratibu vizuri, uchaguzi uende vizuri. Tunachotaka wananchi kwa ujumla wake wende wakahakikishe kwamba wanaenda kushiriki katika uchaguzi wakiwa wana imani viongozi wao wameandaa uchaguzi mzuri kama ulivyoandaliwa hivi sasa. Ajenda kubwa ni ajenda ya elimu. Huku serikali kuu tumeshaanza mikakati mikubwa ya kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini kuna siku maalum mmetengewa. Lakini swala la elimu ni elimu endelevu. Ninyi wasimamizi wa uchaguzi maeneo yenu kwa ujumla wake lazima mkajipange. Tunataka uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu rekodi ya uchaguzi wa mwaka 2014 inatuonyesha kwamba idadi ya watu wengi hawajajiandikisha katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawakujiandikisha katika orodha ya daftari, katika orodha ya wapiga kura. Tunataka mwaka huu watu wakajiandikishe kwa nguvu zote, na kila msimamizi wa uchaguzi atapimwa kwa jinsi gani aliwezesha eneo lake watu wameweza kujiandikisha kwa kiwango kikubwa. Imani yangu kazi hii tutaenda kuifanya vizuri sana, na kwa vile kule chini tuna wasaidizi wetu, twende tukaifanye hii kazi kwa uzuri zaidi. Kama unavyofahamu kama mwaka huu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na ofisi ambayo mimi naisimamia ndio ofisi ambayo inasimamia uchaguzi huu. Na kama tulivyosema kwamba tarehe 23 pale mwezi wa 8 tulitangaza rasmi sasa uchaguzi utafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2019. Lakini uchaguzi huu sasa hivi leo tumekuwa na lengo kubwa ni semina maalum ya kikazi kwa wale ambao wameteuliwa, kwa lengo kubwa ni kwamba kazi yao waende wakafanye vizuri. Lakini moja ya maelekezo yetu ni kwamba katika swala zima la kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unakwenda, gharama zile za uchaguzi na hasa mambo ya fedha, tumetoa maelekezo kwamba lazima matumizi ya fedha yazingatiwe maelekezo yetu ya TAMISEMI. Na kikubwa zaidi ni kwamba hatukusema kwamba kila halmashauri imepata fedha zinazolingana, hapana. Zimetofautiana kutoka sababu halmashauri zingine zinatofautiana ukubwa wa maeneo na tofauti ya vituo. Kwa hiyo kuna tofauti hizo. Lakini kama mnakumbuka katika bajeti ya mwaka huu tulikuwa tunapitisha pale bungeni zaidi ya shilingi, tunatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 82, lakini sio lazima maana yake tufikie bilioni 72, maana lengo letu kubwa ni kwamba tuweze kufanya uchaguzi uliokuwa mzuri zaidi. Mheshimiwa Rais ameamua kutenga fedha hizi kwa lengo kubwa ni kwamba anataka kuona kwamba uchaguzi wa mwaka huu unafanyika tofauti na uchaguzi wa miaka mingine. Na kubwa zaidi tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kama watu wanakumbuka kwamba uchaguzi uliopita hali ilikuwa mbaya sana. Hata karatasi za kupiga kura zilikuwa hakuna.
Hata swala zima vitabu vya vilikuwa vinakosekana, lakini Mheshimiwa Rais kwa nia yake njema, kwa kutaka kwamba uchaguzi wa mwaka huu ufanyike vizuri zaidi, ameamua kila kitu kiandaliwe vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama nilivyosema, kwamba watu wetu ambao tumewapa dhamana kule chini wahakikishe matumizi ya gharama za uchaguzi yanaendana vyema, kwa sababu imani yetu kubwa ni kwamba fedha tulitenga kwa ajili ya uchaguzi inatumika kwa ajili ya uchaguzi na si vinginevyo, kwa sababu ina maana kwamba kama fedha itatumika vinginevyo, ina maana kwamba uchaguzi hautoenda vizuri. Kwa hiyo imani yangu kwamba kila mtu aliyopata dhamana, alipewa dhamana hii ataenda kutekeleza kama maelekezo yetu tuliyotoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.